Bwana, shukrani sana kutazama Pazia Online TV live on live. Niko Bomba Mbili Pipeline Ivumwe ndani ya jiji la Mbeya. Huku kuna studio moja hivi inaitwa Braju Records. Huyu ni mmoja kati ya producer ambao wapo hapa jijini Mbeya na wanacheza muziki, wanapika chakula cha kiroho kupitia uimbaji na vitu vingi sana. Kama unavyoona mazingira, watu wote ambao wanaimba live, muziki wa live sasa hivi Mbeya wambarikiwa, ndio maana tumeona Pazia tufike hapa kwa ajili ya kuweza kutengeneza hizi live on live kupitia muziki wa live.
Yeah.
Tuko live, mimi ni Yuda Jay. Shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe, umetisha sana. Baraka Mwasambamba, hongera sana kwa kazi, muda mrefu kidogo.
Yes. Asante sana. Muda umepita, lakini nafurahi kukuona tena. Mungu anakutunza.
Sawa sawa, hongera sana kwa vyombo ambavyo vina support muziki wa live.
Asante sana, tunashukuru Mungu anayetuwezesha, sio mbaya, mambo yanaenda.
Kwa nini miaka ya nyuma kidogo producers walikuwa hawana vitu kama hivi? Ni kwa sababu ya elimu ama kipato?
Oh, vitu vyote vinachangia, inawezekana kuwa kipato, lakini pia hata wakati pia. Wakati wa inategemeana, lakini pia kama ulivyosema vitu vya live kidogo bei yake imechangamka kidogo. Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa kujipanga.
Unafikiri kwa nini ni shauku ama matamanio ya kila mwimbaji kuwa na muziki wa live?
Kwa sababu ni kitu hali halisi, yaani ule ndio uhalisia. Unapozungumzia live unazungumzia kitu halisi, yaani kwamba mtu ana perform kiukweli kweli, sio kuigiza, yaani inakuwa ni mbashara. Yani kila kitu kinakuwa kinaenda mbashara. Ndio maana unakuta kila mtu anapenda uhalisia, na ndio maana saizi hiyo playback wenzetu walishaenda mbele sana. Yaani saizi mtu hawezi akakualika mtu uende nje kufanya concert au kufanya nini kama unaenda kuplay, yani unaenda na playback. Yani kama mtu uko live uko fresh, unaweza ukafanya kazi na watu wengi, hata nje ya nchi unaweza ukafanya kazi na watu wengi. Yeah.
Sawa sawa, tumeona kwenye muziki sasa hivi kumekuwa kuna waimbaji wengi ambao wanachipukia. Kumekuwa kuna vitu viwili ambavyo vimetokeza.
Yeah.
Watu wanapenda kutengeneza muziki wa live, lakini pia watu wanapenda kutengeneza muziki wa playback, digital.
Yeah. Digital. Yeah.
Kwa hiyo wanavyo upload hiyo kazi moja moja, kuna kupotea kwa playback, lakini kuna kupotea kwa album. Kuna vitu vile vimekuja hapo, muziki wa live lakini pia na digital.
Yes. Yeah.
Hivi vitu vinahusishanaje na kwa nini vimekuja vyote kwa pamoja?
Kwa pamoja, naam. Yaani naweza nikafikiri na nikasema tu ni vile tu dunia inavyoenda na wakati unavyokuwa unaenda. Watu wamekuja kisasa zaidi, kwamba zamani ilikuwa mtu na wengine bado wanaendelea kwamba mpaka uanze kurelease zile nyimbo zako basi at least ziwe 8 na kuendelea. Lakini saizi ulimwengu umebadilika sana. Mtu anaweza akatoa nyimbo moja na ikamtoa na akauza hiyo hiyo moja. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo ni wakati tu. Unakuwa ni wakati tu, ukishafika basi inabidi tuende na wakati na dunia inavyotaka.
Huu ni Baraka Mwasambamba, tuko Braju Records hapa Ivumwe Mbeya, na tunazungumzia kuhusiana na masuala kadha kadha yanayohusu uimbaji, ndio producer, na sasa hivi muziki wa live ndio umeingia. Kila mtu anapenda kurekodi muziki wa live. Kwa hiyo kama umesubscribe hapo, na kukumbusha tu ili uweze kuweza kuona vipindi vyetu vingi zaidi na kupata elimu zaidi. Sasa kumekuwa kuna changamoto pia kwa baadhi ya waimbaji kutokuwa na mazoezi. Nyie mna vifaa, watu wanatamani kurekodi, lakini je, waimbaji ambao wanakuja ni watu ambao wanaweza wakakaa kwenye hizo kodi za live?
Yes. Hapa sasa umekuja kwenye swala zima kwamba kwa nini tunasema live. Live huwezi ukakurupuka. Yaani live kama ni mwimbaji lazima uhakikishe umejipanga. Yaani umejipanga, uko sawa, yani uko vizuri. Tunaposema live hakuna kitu cha kusema saa hizi bwana hapa sijui nimekosea nimefanya nini. Yaani wewe ukishachemka ndio umechemka. Japo kuna mambo ya overdub baadaye na nini, lakini kwanza inatakiwa mwimbaji awe safi. Sio mwimbaji tu, lakini mpigaji awe safi. Yaani anapopiga chombo chake kuanzia mwanzo wa wimbo mpaka mwisho, hakikishe tayari ameisha umaster wimbo na nini, kadhalika hata mwimbaji. Yaani ni vitu ambavyo vinahitaji kujipanga, ndio live. Kwa hiyo sasa hapa mtu mpaka anaposema nimekuja nataka kufanya live, basi ujue huyu mtu amejidhatiti na amejipanga. Kwa sababu huwezi ukazungumzia live hujajipanga, utaimba nini? Ndio live. Lakini digital unaweza ukaja na ukatungia hapa studio tukakufanyia mambo na ngoma ikatoka ikawa poa.
Si umeona watu wanatungaga digital, umetunga umeimba ka kipande kadogo na kurekodi kwako, oya rekodi ka kipande kadogo tu, tena kesho tunaunga unga unga unga, lakini live hiyo biashara haipo, ni mwanzo mwisho. Yeah, ndio uzuri wa live.
Kuna mahusiano gani kati ya mziki wa live pamoja na lights? Zile taa ukumbini. Hatuwezi kupiga mziki wa live mchana. Kwa nini ukizungumzia mziki wa live unazungumzia lights?
Okay. Yani hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu katika live, kwa sababu tunapofanya music live, sijajua kiutaalamu labda, lakini mimi ninavyoelewa, siwezi leo hii nikatoa nifanye niseme nafanya live alafu nikaanza kutengeneza location, sijui nikaenda street hivi, nikaenda labda barabarani nikafunga vyombo. Yani live ni kitu kinahitaji maandalizi makubwa ya kujipanga, lakini pia live inahitaji utulivu. Na ndio maana sasa unakuta live sana sana tunafanyia kwenye ukumbi, labda makanisani, na ni lazima utengeneze ile location, at least utengeneze muonekano wa live. Kwa ndio maana unakuta hizo taa, sijui decoration na nini, hivyo ni vitu vya muhimu sana unapofanya live. Zile taa ni kwa ajili ya kuweka maurembo na mapambo na nini, kunakshi lile sijui jukwaa na nini, zile taa ni very important, huwezi ukazitoa, lazima ziwepo na zina uhusiano sana unapofanya live. Yeah, otherwise useme labda unafanya live ambayo haitahusiana na video. Kama unafanya tu live ya audio peke yake, hiyo haitajarisha umekaa sehemu gani, ni utulivu tu.
Kwa nini waimbaji wote sasa wanafanya mziki wa live usiku?
Mimi nafikiri kwa nini usiku ni ule utulivu wa kupata picha nzuri kwenye kamera, kwa uzoefu nilio nao mdogo. Lakini pia usiku hata unapokuwa umealika watu wanapata muda usiku, huwezi ukafanya mchana, na mchana ni kidogo watu wale wa kamera nafikiri mianga inaweza ikawa inawasumbua namna ya kupata picha na nini. Tunafanya usiku pia kwa sababu kunakuwa kuna utulivu na nini, vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa bwana, nini sasa hivi tutegemee kutoka kwa producer hapa BRAJU?
Tutegemee mambo mazuri. Najua kwanza mimi ninafurahi watu wa Pazia TV Online kunitembelea, na naona mimi kwangu kama ni muujiza. Yaani nyie kunitembelea ninajisikia raha kwamba kweli na mimi kumbe nipo na watu wamenikumbuka. Ninafurahi, na kwa kupitia nyie hivi watu wengi watajua nini tunafanya. Sasa watu wategemee kupata mziki ambao ni wa kisasa, lakini pia mziki ambao ni wa uhalisia. Lakini hii pia inatoa tuseme inatoa fursa ya mwimbaji anapokuwa amefanya live, inampa fursa ya kufanya kazi mahali popote pale. Tunategemea hata mtu aende akashiriki makonseti makubwa hata nje ya nchi kama nilivyosema, lakini sio nje ya nchi tu, hata ndani ya nchi unaweza ukaalikwa maeneo mbalimbali, kama uko mkoani ukaenda sio Arusha, Mwanza, wapi, unaenda kwa sababu unafanya vitu vizuri, watu kutumia. Yani hizi playback inakufa. Kwa hiyo mimi ni washauri hata waimbaji sasa waanze kujipanga kurekodi live, waanze kujipanga kufanya mazoezi ya kuimba live. Na ndio maana sisi sasa kama watu wa studio, kama producers, tumeanza kuleta hivi vyombo vya live ili watu sasa wafanye live. Kwenye digital tunahama. Jana tulikuwa na concert moja kubwa sana pale kwenye kanisa la Askofu Kamwela. Tulikuwa pale na producer Kameta na wakina Baraka, sio na musician wengine, tulikuwa pale tumefanya live pia. Ndo kazi hapa naendelea nayo na nini, naendelea kumix na nini. Tumefanya live. Kwa sasa ni mwendo wa live. Unakumbuka pia mwezi uliopita tulikuwa pia na live. Tumefanya live pale na Wito Kwaya pale Baptist Kanani, ilikuwa iko amazing kabisa, yani safi, na tunaweza na tutaweza.
Sawa, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Pazia, anaweza kupata vipi ili at least aweze kujifunza kuhusiana hii?
Yes. Yes. Hiyo iko muhimu sana. Mimi ninapatikana kwa mawasiliano, sina mawasiliano mengi. Ninapatikana kwa namba moja ambayo pia iko WhatsApp. Namba ni 0763 01 8872 ndo namba ninayopatikana.
Sawa, neno la mwisho kuongea na waimbaji kama kuna kitu cha kumalizia.
Asante, nitaongea lakini pia YouTube. Ukiandika tu Baraka Mwasambamba YouTube unanikuta, na channel YouTube ukiingia huko unaweza ukanipata. Lakini niende moja kwa moja, umesema ushauri kwa waimbaji. Ushauri kwa waimbaji nilishasema hata hapo mwanzo, waanze kujitambua kwamba sasa ni wakati tumebadilika sana, nyakati zimebadilika sana. Huu sio wakati wa playback, lazima tuwe wa kweli. Huu sio wakati wa playback. Kwa hiyo mshauri mwimbaji, na waimbaji wapo wengi wana uwezo sana hii Tanzania, na respect sana. Wako wana uwezo, lakini sasa ule uwezo wao Hebu sasa waoneshe kile kitu hali halisi, waanze sasa kujipanga kwa namna ya kufanya kazi zao live, kurekodi live. Itasaidia sana kuboost mziki wetu wa Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi.
Sasa huyu ni Baraka Mwasambamba, producer kutokea BRAJU Records. Mimi ni Yuda Jay. Asante sana kutazama Pazia Online TV. Tuko live on live kutokea Ivumwe, Mbeya, Tanzania. Asante sana kwenye Facebook na Instagram. Mimi ni Yuda Jay.